Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Haleluya, haleluya. Amen. Nina furaha sana tena sana kwa mara nyingine tena kuweza kufanikiwa kuingia live. Ninamshukuru sana huyu Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye yeye ndiye Alfa tena Omega. Yeye ndiye niko ambaye niko. Yeye ndiye mwanzo tena mwisho. Yeye aliyeacha enzi na mamlaka yake mbinguni na utukufu wake na adhama na heshima na kila kitu, akaja duniani kuishi kama mwanadamu kwenye maisha haya ya dhiki, ya taabu, ya mateso kama mwanadamu. Akaja akajifunza hata kazi ya useremala kama mwanadamu. Hatimaye akaja akamwaga damu pale Kalvari, akatununua kwa damu ya thamani sana. Kila nikitafakari huu upendo wa Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, huu upendo wa ajabu mno, yaani huwa unanitafakarisha sana na kunifikisha mbali sana. Na ninamuomba huyu Roho Mtakatifu anisaidie na aniwezeshe, nihakikishe ninautendea haki huu upendo wa Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa kuishi kama Yesu anavyotaka, kwa kufanya lile kusudi la Yesu, kuacha enzi na mamlaka yake mbinguni na kuja hapa duniani, kuhakikisha na mimi nakuwa sehemu ya kusudi hilo kwa kuwahubiria watu Injili, kwa kuipeleka Injili kulia na kushoto, kwa kuhakikisha watu wanamjua huyu Yesu, kwa sababu hakika ni upendo wa ajabu mno aliyoupenda huyu Yesu. Akaacha enzi, akaja kufa msalabani, akatununua kwa damu ya thamani sana, na pia akatuambia hata sisi ametupa hiyo kazi kwamba tuende ulimwenguni kote tukahubiri Injili kwa kila kiumbe, atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Ninamuomba hakika Roho Mtakatifu anisaidie niwe sehemu ya kusudi la huyu Yesu Kristo wa Nazareti, kuacha enzi yake mbinguni na kuja duniani. Yaani nifanye kazi ya Kristo. Huyu Yesu anitumie tu kama chombo kupeleka injili kulia, kushoto, mashariki, magharibi. Watu wote wapate kumjua huyu Yesu, wapate kumuishia huyu Yesu, wapate kutambua kusudi la huyu Yesu. Kwa nini aliacha enzi na utukufu wake mbinguni akaja kumwaga damu na kufa msalabani? Ilikuwa ni kwa ajili ya kutukomboa mimi na wewe. Ilikuwa ni kwa ajili ya kutuweka huru mimi na wewe. Ilikuwa ni kwa ajili ya kutusaidia mimi na wewe. Ilikuwa ni kwa ajili ya kutununua mimi na wewe, kututoa tutoke kwenye mateso ya yule mwovu adui, kututoa tutoke kwenye maisha machafu, maisha ya dhambi, kututoa tutoke kwenye mateso na vifungo vya yule mwovu adui. Maana hakika atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu ni mwema sana. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ana upendo wa ajabu. Mungu wetu ana huruma ya ajabu. Mungu ametusaidia sana sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Amen, amen, amen. Tunaendelea na somo letu la kuishi kama Yesu anavyotaka, la kumpendeza huyu Yesu, la kufanya yale ambayo Yesu ameyaamuru, la kujifunza kwa huyu Yesu. Tunajifunza kwa huyu Yesu ili tuweze kuishi kama huyu Yesu anavyotaka, ili tuweze kustahili kwenye mbingu yake, lakini sio kwenye mbingu tu, hata tupate manufaa ya huo Kristo hapa duniani. Maana hakika amesema tukimpenda Bwana Mungu wetu kwa mioyo yetu yote, tukaishi kama vile yeye anavyotaka, tutapata duniani mara 100 na kisha uzima wa milele. Kwa hiyo tutaanza kupata faida na matokeo na manufaa hapa duniani.
Tutayapata hapa kwanza duniani kabla hatujaenda huko mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Amen, amen, amen. Mungu ni mwaminifu sana sana sana. Mungu ni mwaminifu sana. Amen. Tunaendelea. Tulikuwa kwenye kipengele chetu cha 4 baada ya kujifunza kipengele cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha 4. Sasa tupo kwenye kipengele chetu cha 4 cha kuishi kama Yesu alivyoagiza, cha kuishi kama Yesu anavyotaka, cha kuishi kama Yesu alivyotuamuru. Bwana Yesu apewe sifa. Hichi kipengele kama tulivyosema ni kipengele endelevu. Tunaishi siku baada ya siku. Tunajifunza siku baada ya siku. Hatuwezi kusema kwamba tumejifunza hiki tumekiacha, hapana. Ni maisha endelevu. Tunaendelea kujifunza, tunaendelea kubadilika, tunaendelea kukua kiroho, tunaendelea kuimarika kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Amen, amen, amen. Tupo kwenye somo letu la kuishi kama Yesu alivyoagiza. Kuishi kama Yesu alivyoagiza. Tumeona kwamba Ukristo sio dini. Vigezo na masharti vya kuwa Mkristo tumejifunza. Kigezo cha kwanza ni kumwamini Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha wa mwanadamu. Kigezo cha pili ni kumkiri Yesu Kristo wa Nazareti kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Kigezo cha tatu ni kujazwa Roho Mtakatifu na kumpa access huyo Roho Mtakatifu ya kuweza kukutawala, kukufundisha, kukusaidia na kukuongoza na hatimaye akujulishe yajayo na yaliyopo, ili tuweze kumpendeza huyu Mungu wetu, tuishi kama vile Yesu alivyotuagiza. Bwana Yesu apewe sifa. Kigezo cha nne ni kuishi kama vile Yesu alivyosema. Kama nilivyosema, hichi ni kigezo endelevu. Na hichi kigezo, ili tuweze kuishi kama Yesu alivyoagiza, ni lazima tujifunze kwa huyo Yesu. Tujifunze kwa huyo Yesu. Tujue Yesu anataka nini, hataki nini. Tujue Yesu anapenda nini, hapendi nini. Tujue Yesu anahitaji nini na hahitaji nini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Amen, amen. Katika kipengele cha kujifunza Yesu anataka nini, tupo kwenye amri za Mungu. Tupo kwenye amri za Mungu. Tumeshaangalia amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na nguvu zako zote. Yaani usiabudu Mungu mwingine. Kwa gharama yoyote usiabudu Mungu mwingine. Katika hali yoyote usiabudu Mungu mwingine. Na wala usikigeuze kitu chochote kuwa ni Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu kitu chochote utakachokipa nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, ina maana umekipa nafasi ya Mungu, umekigeuza kuwa kama ndiye Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Amri ya pili tumeona ni mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukimpenda jirani yako kama nafsi yako, hautamfanyia mabaya. Ukimpenda jirani yako kama nafsi yako, utamhurumia. Ukimpenda jirani yako kama nafsi yako, utamtendea yale ambayo wewe unatamani kutendewa. Kama neno linavyosema, msiwatendee watu msiotamani ninyi kutendewa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ahimidiwe. Amen, amen. Tumeangalia amri ya tatu jana. Usiape. Yesu anasema usiape kwa chochote. Kwa chochote kile, usiape kabisa. Yaani katika hali yoyote ile anasema usiape kabisa. Anasema ndiyo yako na iwe ndiyo, na sio yako na iwe sio. Yaani anasema linalozidi hapo linatoka kwa yule mwovu. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunaingia kwenye amri nyingine.
Amri ya 4. Waheshimu baba yako na mama yako, upate miaka mingi na heri duniani. Waheshimu baba yako na mama yako, upate miaka mingi na heri duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Kabla sijaendelea, naomba tumwalike Roho Mtakatifu ili aweze kututawala, kutuongoza, kutusaidia, kutufundisha, kutukumbusha na hatimaye niweze kutumika kama chombo. Roho Mtakatifu anitumie kama chombo, atumie akili yangu, atumie ufahamu wangu, atumie mdomo wangu, anitumie kama chombo. Anitumie tu, yeye ndio aongee na kanisa lake la siku hizi za mwisho. Kwa sababu hakika tuko siku za mwisho, Yesu anakaribia kurudi. Jiandae mpendwa, tujiandae tu. Yesu anakaribia kurudi. Kwanza tukiishi vizuri kama Yesu anavyotaka ni kwa faida yetu, na tukiishi vibaya ni kwa uangamivu wetu sisi wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wetu, tunasema asante Baba kwa upendo wako wa ajabu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna. Asante kwa sababu unatupenda kwa upendo wa ajabu mno. Uliacha enzi na mamlaka yako mbinguni na utukufu wako na ukuu wako. Ukaja duniani ukaishi kama mwanadamu kwenye dunia hii chafu iliyojaa dhambi, iliyojaa shida, iliyojaa uchafu wa kila aina. Ulikuja huku duniani ili uonje ladha ya maisha ya mwanadamu, ili uonje mateso ya maisha ya mwanadamu. Na ndio maana hata wakati ule ulivyokuwa kwenye ule mlima wa Getsemane, wakati unaiona ile kile kikombe, unakiona ile hali ya mateso unayaona, ulipokuwa unamuomba Baba ikiwezekana akusaidia akiepushe hicho kikombe, uliomba mpaka matone ya damu, jasho ambayo ni matone ya damu yalitoka mwilini mwako. Maana hakika ulionja uchungu na taabu na dhiki ya mwanadamu. Nasema asante kwa upendo huo wa ajabu, Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunalihimidi. Tunaomba hicho kifo chako pale Kalvari, ile damu yako iliyomwagika pale Kalvari isipotee bure. Watu wako tusiangamie, watu wako tusiteseke, watu wako adui asituonee, watu wako Mungu mtakatifu uliotununua kwa damu yako ya thamani, tusiishi kwa mazoea. Tupe neema hiyo ya wokovu, tupe hofu yako ya tukuogope Mungu, tupe hofu ya Mungu kwenye mioyo yetu, tukuogope Mungu kwa mioyo yetu yote, tuishi kama Mungu unavyotaka, tuishi kama unavyotuelekeza, tujitahidi kujifunza unataka nini, utaki nini, tutumie muda mwingi kujifunza Yesu unataka tufanye nini, hautaki tufanye nini. Tuachane na mambo ambayo hayana tija wala maana, yanayotupotezea muda tu ya hapa duniani, ambayo hayana faida, ambayo hayajawahi msaidia mtu. Sana sana yanatupa tu mastresi tu na mambo ambayo hayaeleweki. Mungu wetu na Baba yetu tusaidie. Roho Mtakatifu tusaidie Baba. Tawala akili zetu, mioyo yetu, fahamu zetu. Tawala kila kitu chetu katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante Mfalme kwa wema wako na fadhili zako. Roho Mtakatifu, sema na kanisa lako la siku hizi za mwisho. Neno hili likawe ni mbegu, isipotee hata tone moja. Jehova, ukalipande kwenye mioyo ya watu. Roho Mtakatifu, ukalimwagilie wewe, ukalifuatilie kokote litakapokuwa limesikika hili neno, ili hatimaye ukalifanye likazae matunda. Watu tukaamue kuishi kama Yesu anavyotaka. Watu tukaamue kubadilika kabisa, tukajue kwamba hapa duniani tunapita tu, tukajue kwamba hii dunia sio yetu, sisi sio wa ulimwengu huu, tukaishi maisha tofauti kabisa, ili tukakupendeze Mungu wetu na Baba yetu, na hatimaye hata watu ambao hawajakujua Kristo wakaone matendo yetu mema, wakafurahi na kuamua kuungana na sisi, wakakuamini Mungu wetu na Baba yetu, kwa sababu unasema sisi ni nuru ya ulimwengu, sisi ni chumvi ya ulimwengu. Unasema sisi ni nuru, lazima nuru yetu iangaze gizani. Unasema ni chumvi, sisi ni chumvi ya ulimwengu. Yesu Mungu wetu na Baba yetu, tusaidie, tusaidie tukawe ni chumvi halisi, ikawe ni chumvi ambayo haijaharibika. Watu wakituona wakayaone matendo yetu mema Jehova, wakakuone Kristo ndani yetu, wakaamua kujifunza Mungu mtakatifu, wakaamua kukufuata Kristo Jehova, kwa sababu ya vile tunavyoishi kwa kukupenda na kukuogopa Mungu. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Amen, amen. Amina. Tupo kwenye amri ya 4 sasa. Leo tunaingia kwenye amri ya 4. Amri ya 4 kwa mujibu wa Yesu. Tutaangalia kwenye Torati amri ya 4 ilikuwa inasemaje, alafu tutaangalia na kwa mujibu wa Yesu amri ya 4 inasemaje. Amri ya 4 kwa mujibu wa Torati, waheshimu baba yako na mama yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na amri hiyo ya 4 kwa mujibu wa Yesu pia anasema waheshimu baba yako na mama yako, upate siku nyingi za kuishi zenye heri hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Tukisema upate siku nyingi zenye heri hapa duniani, maana yake ubarikiwe, upate baraka hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ahimidiwe. Amen, amen. Waheshimu baba yako na mama yako. Waheshimu. Kuwaheshimu wazazi wetu sio kuamka asubuhi na kukunja mikono hivi na kuwapigia magoti na kuwaambia shikamo, shikamo baba, shikamo mama. No, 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 no. Kwa mujibu wa Yesu, kuwaheshimu wazazi ni kuwatendea mema wazazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwatendea mema wazazi kwa mujibu wa Yesu ni kuwatendea mema wazazi. Kuwatendea mema, kujua wanakula nini, wanaishi vipi, wanaishije, shida zao, changamoto zao, kuwatendea mema. Unajua kuna vitu vingine tuseme tu iliyo kweli, tukiishi kama neno linavyotuagiza, maisha yanakuwa ni rahisi sana. Tusitafute sababu. Sababu ziko nyingi. Mwingine anaweza akasema, mimi mbona wazazi wangu walinitupa chooni, nikaokotwa, nikasaidiwa tu. Oh, my dear friend. Neno la Mungu linasema waheshimu wazazi wako, watendee mema hao wazazi wako. Hajakuambia wakiwa wamekutendea wewe mema. Tii neno la Mungu. Ishi kama Mungu anavyotaka kwa nafasi yako. Nafasi nyingine isiyokuhusu hiyo achana nayo, haikuhusu. Lakini nataka nikuhakikishie hakika kabisa kama neno la Mungu linavyosema kwamba utapata heri na miaka mingi hapa duniani. Ni hakika, ni amina na kweli. Ukiwatendea mema wazazi wako kwa namna ya aina yoyote ile, ukatenda mema kwa wazazi wako, ukawasaidia wazazi wako. Maana mzazi wako kwanza sio unamsaidia, unatimiza wajibu wako kwake, na kuambia wazi Mungu hakupungukii wala hawezi kukuacha. Utabarikiwa kwenye kila utakachotia mkono wako kukifanya. Utabarikiwa kwenye kila jambo lako. Milango yako itafunguka pasipo wewe kujua imefungukaje, kwa sababu umelitii neno. Bwana Yesu apewe sifa. Umelitii neno. Yaani hii tujue tusijue, usipolitii neno, ulimwengu wa roho ni halisi. Unakosa kile ambacho kilikupasa kukipata kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu wengi wanalia, wengi wanataabika, wengi wanakula chakula cha taabu sana hapa duniani. Yaani mtu ili apate tu mlo wa siku ni anataabika kweli kweli, lakini hajatambua tatizo ni nini. Kwa sababu mimi nikisoma kwenye maandiko sijaona kama nimeambiwa nile kwa taabu, yaani kwa shida. Anasema angalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, Lakini wanakula wanashiba. Angalieni maua ya kondeni, hayapandi wala hayavuni, lakini hata Sulemani katika fahari yake hajawahi kuvikwa vizuri kama hayo maua ya kondeni. Hasa hayo maua ya kondeni ambayo leo yapo na kesho hayapo, Mungu anayatendea mema kiwango hicho, sembuse sisi ambao ni wa thamani sana mbele za Mungu. Yesu anasema hivyo. Yesu ndo anayesema. Sasa kuna vitu vingine, kwa nini tunakumbushana haya? Kwa nini tunafundishana haya? Tunafundishana haya, hivi vitu vinaonekana kama ni vitu vidogo tu, lakini ndivyo vinavyotutesa sana kwenye ulimwengu wa roho. Usipoishi kama Yesu alivyoagiza, huwezi kuwa na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Utakuwa una haki tu kwa sababu Yesu amekununua kwa damu yake. Utakuwa una haki kwa sababu umemwamini huyu Yesu, lakini kama hutendi yale Yesu aliyokuagiza, my dear friend, unakuwa hauna tofauti na mtu ambaye hajaamini. Tofauti hauna. Huna mamlaka, huna nguvu ulimwengu wa roho. Utatafuta kazi we! Yaani ni kutafuta kazi kila siku, unatafuta kazi kila siku. Mtu ananiambia ana miaka 3 anatafuta kazi, hajawahi kupata kazi. Yesu atukuzwe. Kwa kweli Yesu atukuzwe. Lakini mtu kama huyu ukikaa naye, ukiongea naye, kunaweza kuwa kuna vitu vichache ambavyo haviko sawa kidogo. Kwa sababu sisi tuna mamlaka. Tuna mamlaka. Ni kweli yawezekana kuna mtu anaweza akawa labda ni wakati wake anapita. Hiyo ni issue nyingine. Hiyo ni issue nyingine. Issue ya kwenye kupita ili uthibitishwe, hiyo ni issue nyingine kabisa. Tena ninaielewa, ninaifahamu na ni kibiblia kabisa. Unaweza ukapita mahali fulani kwa sababu ya kuthibitishwa ili tuone kama umeamua kweli kumfuata huyo Kristo. Hiyo ni kweli. Lakini isiwe ni sehemu sasa ya maisha. Lakini pia mimi najua hata katika kuthibitishwa, wana wa Israeli walitembea jangwani kwa miaka 40. Tena walikuwa wamemuudhi Mungu juu. Walikuwa wamemkosea Mungu. Unajua kisa cha kutembea miaka 40 sio kwamba Mungu alitaka watembee jangwani kwa miaka 40. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, kwa sababu ya kiburi chao, kwa sababu ya kutokuwa watii kwa Mungu. Akasema sasa nyinyi msinitanie. Yaani mimi nawatendea matendo mema mengi, nawatendea miujiza mingi mikubwa, lakini mmeshindwa kuniamini hata kwenye hili kwamba naweza kulifanya. Kisa cha wana wa Israeli kutembea miaka 40 jangwani kwa miaka 40 kwa sababu hawakumwamini Mungu walipoenda kuipeleleza ile nchi ya ahadi, ambapo alienda Yoshua, alienda na Yefune, Yoshua, alienda Yoshua, alienda na Caleb mwana wa Yefune, alienda na nani mwingine, walienda watatu. Walivyorudi kwenye ile kuipeleleza ile nchi, wakaja kuwanyong'onyeza hawa watu hapo, wakawaambia tumeenda tumekuta majitu makubwa huko, sisi tumejiona kama panzi, yaani tukienda huko tutakufa kabisa. Wamesahau huyo Mungu ndio aliyowavusha kwenye ile bahari ya Shamu. Wamesahau huyo Mungu ndio aliyotolea maji kwenye mwamba mgumu. Mungu akawaambia sasa sikilizeni, nitawanyosha, mtatembea kwa miaka 40 jangwani. Nyinyi mliosema mtaenda kufa, mtakufa kweli hapa jangwani. Alafu hao watoto wenu ndio nitakaowaingiza katika ile nchi ya ahadi. Lakini Mungu alivyo mwaminifu, hiyo miaka 40 waliotembea jangwani, jamani, hawakulima, hawakuvuna, waliishi kwa miaka 40. Viatu vyao havikuchakaa, maandiko ndivyo anasema. Nguo zao hazikuchakaa, maandiko ndio anasema. Walilishwa kwa mana, maandiko yanasema. Kwa wale walishuka kutoka mbinguni wakawa wanawaokota, wanawapika, wanakula, maandiko yanasema. Kwa nini mimi nile kwa tabu? No, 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 no. Sio fungu langu. Sio fungu langu. Nitafanya kazi kama haki na sheria ya mwanadamu, lakini sio kwa mateso, sio kwa dhiki, tabu, yani mtu kuipata 10,000 yani uwe. No, no, no. Sio fungu langu. Sio kila kitu tunakaa tunakubali kubali tu. Sio kila kitu tunakaa tunakubali kubali tu. Hatukubali, lakini pia tunahangaika kuishi kama neno linavyosema. Tunahangaika kufanya kama neno linavyosema ili milango yetu ifunguke, ili baraka zetu zifunguke, ili neema zetu zifunguke. Ndio maana kuna mahali watu wanaweza kuona mtu, huyu mbona kama taila fulani, hata ukimkosea wala akasiriki, anafanya tu hivi, anafanya tu hivi. Sio kwamba mimi nafanya kwa ajili yako, usifikiri mimi taila. Mimi nafanya kwa ajili ya Kristo, nalitimiza neno ili yangu yaende. Maana najua wewe unatumwa na shetani ili kunidhoofisha nisitende yale ambayo yananipasa nitende, ili nisipate kile ambacho Kristo ameniandikia kupata kulingana na neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo mtu kufanya kitu kwa mtu si taahila, si mwenda wazimu, si chizi. Bwana Yesu apewe sifa. Anafanya kwa sababu anatimiza neno, anatimiza maandiko. Mimi nimeongea hata kwenye video iliyopita, ukitimiza maandiko, my dear friend, mbingu, neema ya Kristo itakutafuta tu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukijifanya kivuruge, ukijifanya mjuaji sana, hutaki kufanya kama vile Yesu anavyotaka, ndugu yangu, shida, dhiki, mateso vitakuwa ni fungu lako. Ujue usijue, utake usitake, ulimwengu wa roho ni halisi. Kwa hiyo kuna wakati watu wanajifanya wapumbavu, sifikiri ni wapumbavu. Sio wapumbavu. Watu wanalitii neno ili wapate faida na matokeo ya neno. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Nipo kwenye waheshimu wazazi wako. Yesu anasema, kwa mujibu wa Yesu, kuwaheshimu wazazi sio kuweka mikono hivi na kuamka asubuhi na kuwapigia magoti na kuambia shikamo baba, shikamo mama. Kumheshimu mzazi wako ni kujua mzazi wako amekula. Mtendee mema mzazi wako, asitie aibu, asiishi kama mnyonge. Wazazi wengi leo wanateseka, wanateseka. Mzazi alilea watoto 10 kwa tabu, akisema kwamba watoto wangu wakikua watakuja kunisaidia. Uchungu ni kwamba watoto wamekuwa, ndio wamekuwa, huyu mama ana tabu mara 10,000 kuliko hata tabu aliyokuwa nayo wakati watoto walipokuwa wadogo. Kwa sababu walipokuwa wadogo alikuwa na uwezo wa kuwaambia bebeni majembe twendeni tukalime, walikuwa wanaenda kulima. Leo hii wamemtelekeza huyo mzazi kana kwamba hajawahi kufanya kitu kwenye maisha yao. Unafikiri huyo mzazi akitoa chozi, hata kabla ya kutoa chozi, yani mimi nasema usisubiri mtu atoe chozi, hata kabla chozi halijadondoka, my dear friend, utahaso na kuhaso na kuhaso tena. Kwa jina la Yesu mimi nakwambia wazi, utahaso na kuhaso na kuhaso tena, hutapata matokeo. Utafikiria kwamba labda nikiolewa na mwanaume mwenye hela ndio nitafanikiwa. Utaolewa na mwanaume mwenye hela, utakapoingia kwenye ndoa wewe na hela zitaisha, na mwanaume kazi atafukuzwa. Kama asipofukuzwa kazi na kuumwa ataumwa, atakuparalyze, ataparalyze alale, ili uteseke mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu hujaishi kama neno linavyokuagiza. Najua wazazi wengi sana wa Kiafrika wamelea watoto wao kwa tabu sana, lakini watoto wengi sana sisi 10,000 kumpa mzazi wako, unaona kama utafikiri sijui nini. Na atukuzwe Mungu, afadhali sisi watoto wa kike, tuseme kweli, watoto wa kiume wengi, watoto wa kiume wengi, watoto wa kiume wengi, wako wachache wenye akili wanaojitambua, wanaoweza kutunza wazazi wao, lakini asilimia kubwa akioa mwanamke mkorofi anasahau kabisa. Tena wanakuja kumjazia na maneno ya ajabu maskini huyo mama wa watu kwamba ni mchawi. Wanashindwa kabisa hata kumsaidia. Lakini unashindwa kuelewa kwamba huyo mchawi anayekwambia leo mke wako aliyokuta na meno 32, aliyokukuta leo ukiwa una biashara kama una biashara, au ukiwa umesoma kama umesoma, au ukiwa hata una uwezo tu wa kwenda hata kulima ukamiliki mashamba ukalima ukazalisha mazao, amekukuta una meno 32, amekukuta ukiwa hivyo ulivyo, anakwambia mamako huyo ni mchawi. Mbona hakukula nyama toka ulipokuwa unatoka tumboni wewe? Mbona unasahau ulikotoka? Mbona unasahau ulikotoka? Wengine watasema wazazi wangu wamekusaidia nini?
Hayo wewe sio kazi yako. Hakuna kusahihisha maandiko. Maandiko yanabaki kama yalivyo. Yesu anasema tuwatendee mema wazazi wetu. Na kuwatendea mema wazazi wetu kuhakikisha wako salama. Yaani kuhakikisha wana mahali pa kulala, wana pakula, wanavaa, wasijione wanyonge, wasijione wakiwa. Kwa sababu kumbuka, kadri tunavyokuwa ndivyo wazazi wetu wanavyozeeka. Hata kama alikuwa na uwezo wa kuwa na nguvu ya kujitafutia, ile nguvu inaisha. Sasa tusipowasaidia sisi ambao ndo tuna nguvu kwa wakati huu, unafikiri wazazi wetu watasaidiwa na nani? Bwana Yesu apewe sifa.